Customer, before somebody believes in you, you have to believe in yourself. Let me tell you something. The original influencers, wale wenye wanajua kuinfluence, hawakuwa wanaanza na kampuni alafu wanapata deal. No, they used to go buy a product. Kama ni Gilbey's, anachukua Gilbey's, ana make mocktails, ana mix mocktails, ana mix vitu mingi hadi Gilbey's wanamuona, wanamuita. But nowadays you just want kushinda hapo ukifanya vitu mingi zenye tukatun twingi tu vitu mingi tumadoido, then kampuni zikuzione view zako na like zako wakuchukue. So what am I saying? If you want to influence, let me say somebody I remember very well, somebody like Amber Ray. If you look at her, anatumianga sufuria gani? So to a certain extent, mnajua sufuria Amber Ray. Hata akikwambia hiyo sufuria is the best sufuria, you will not doubt her. You have seen her cook with it more than once. Hiyo sufuria imempatia watu wa ugali, hiyo sufuria imempatia watu wa Royco, hiyo sufuria imempatia watu wa vyombo, na hiyo sufuria imempatia watu wa vitu mingi. Hiyo ndio game, watu wangu. So you don't start with the companies coming to you. You start by basically, kama let me say there is a girl who is coming to me and she's doing a great sales. Anafanyia sales mingi sana, anaitwa Kate Njoki. She came, bought a product from me, went with the product at home, did content. Nikapata na hiyo content. Hata kama sina hapa, ninaona hiyo content. So if I'm going to hire someone to work with me, I will definitely just look for someone who does the same thing. So ukiona mtu anapika, look at let's our favorite girl. Let's look at Akoko. Akoko did not start with Java. Akoko started by cooking food. Akoko started by loving making food. Akoko hakuanza na Royco. Alianza na kupika na kutayarisha hizo vitu, alafu Royco akamuona. Alafu nani mwingine akamuona? Java akamuona. Alafu nani mwingine akamuona? There is someone else. Watu wa vyombo akamuona. She's working with the companies of vyombo. There is that sufuria anauza 45K or something. So my dear, you start with the product. Then after you buy the product, the right people are going to see you. When they see you believe in the product, why am I talking about all these things? The people who want errand jobs from my shop. My dear, if you don't believe in this product, ati unaweza nunua uende nayo nyumbani. How are another 1000 people going to believe wewe wakutume na kitu yenye wewe peke yako wewe hujanunua hujapeleka kwako? So this thing is very simple. You come, you buy this hii sahani, nauza sita, sita, na hii sita, nauza 3450 shillings. Go cook very beautiful food. Ukipika chakula tu smart, you see, and if you are looking for this sufuria, kama unatafuta hizi sahani, kuja unaweza nituma kwa Shiquo ninunue. And the good thing with TikTok is one, you don't have to have following, you don't have to have people following. So that is the kind of why, because if we don't collaborate and work together, my dear, if you have time, hauna kazi, unaweza come and you work with this. But I see a struggling so much, tunataka brand zitupate. Brand hazitai kupata kama haufanyi content. So you must believe in yourself, my dear, so that now other people believed in